Shalawam, shalawam. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa, Baashem, Yawashai, Baashem, Lakakadash. Yahawa ni jina la Mungu, Yawashai. Yahawa ni jina la Mungu, Baashem ni kwa jina la au anayekuja kwa jina la Yawashai ni jina la mwanawe wa pekee mnayemwita Yesu Kristu, bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai. Baashem ni kwa jina la Laka Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania ya zamani. Heshima maradufu ni kwa mitume na wazee wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu wa GMS ambao mnapambana kwenye kona nne za dunia ili kuufikisha ukweli huu kwenye kona nne za dunia ili kuijenga tena Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Leo takuwa na somo fupi linalosema kwamba huwezi kukimbia laana za sheria. Huwezi kukimbia laana za sheria au huwezi kufanya ujanja wowote ili uepuke laana za sheria. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini sisi watu tunaoitwa watu weusi tumekuwa na maisha magumu sana hapa duniani kama taifa. Inawezekana mtu mmoja mmoja akawa na mafanikio fulani ambayo kiukweli huwezi kuyaita mafanikio, kwa sababu mafanikio hayo pia hayawezi kudumu hata kwa kizazi kijacho. Yeye atakuwa na pesa, lakini baada ya kufa yeye kila kitu kinapotea. Tumeona kwenye mifano ya watu wengi kwamba unakuta baba alikuwa na mali, lakini baada ya baba kufariki mali zile zinapotea, watoto wanaendelea kuishi kwenye hali ya umaskini. Kwamba tunapozungumzia hali ngumu ya kimaisha, umaskini, malazi na vitu vingine yote, ujinga, kuto kujitambua, kuto kujua historia yetu, na mambo mengine yote ambayo yamekuwa yakitukumba sisi watu weusi kama taifa, sio kama mtu mmoja mmoja, yanatokana na laana za sheria. Laana iliyotokana na kumkataa au kukataa au kuvunja mkataba ambao sisi tuliweka na Mungu wetu Yahawa wa Yahawashai tulipotoka kutoka kwenye nchi ya Misri kwenye mlima Sinai. Tuliingia mkataba na Mungu wetu au wazee wetu au baba zetu, our forefathers waliingia kwenye makubaliano au mkataba au agano kwamba watatunza sheria, hawataitumikia miungu mingine na mambo mengine mengi ambayo yalikuwepo kwenye mkataba. Wao hawakufuata, ambapo mkataba ule ulikuwa na pande mbili, pande ya baraka na pande ya laana. Kama utafuata basi tungebarikiwa, tusingekuwa na maisha haya ambayo tunayo sasa hivi. Lakini kwa kuwa tuliukataa au tulivunja au hatukuisikia sauti ya Bwana ambayo ilitupa maagizo katika siku ile ambayo tulikuwa tunaweka mkataba na sisi tukaukubali, basi kilichofuata pale ilikuwa ni tunasema consequences au madhara ya mkataba, ambayo ndo hizi sasa laana za sheria, ambazo hizi laana ziko zimegawanyika katika sehemu mbalimbali, ikiwemo ndo hiyo umaskini, malazi, kutawaliwa, kuwa watu wa chini kuliko watu wote, kuto kufanikiwa kwa chochote. Hizo ndio laana ambayo tunazipata kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 15. Anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Naendelea, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, kokote utakakokimbilia.
Utasema maisha ya kijijini labda ni magumu, labda nikajaribu mjini. Huko nako hautafanikiwa kwa chochote. Watu wa mjini watatamani, watasema maisha ya kijijini ni rahisi, na huko nako hakuna chochote. Utakuwa na ardhi, utalima, lakini hautapata chochote. Anasema litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, njaa na vitu na lahana nyingi nyingi kama hizo. Sasa kumekuwa na watu ambao wamejaribu kupambana au wanajaribu kudoji hizi laana kwa kufanya vitu kwa kufanya vitu ambavyo wanafikiri wao vinaweza vikawasaidia. Labda kwenda kwenye makanisa ya wazungu, kwenda kwa waganga kupiga ramli, kutoa kafara, kuwa vibaraka wa watawala wetu wazungu. Lakini mwisho wao umekuwa mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kuzikimbia au kuzidoji the curses, laana za sheria. Hebu tusome kitabu cha Isaya, Isaya 30, Isaya 30, mstari wa kwanza nasema, ole wa watoto waasi, ambao ni sisi, kwa sababu wazazi wetu waliasi, hawakutaka kufuata maagizo. Kwa hiyo Mungu anatuita watoto wa waasi. Ole wa watoto waasi, waasi tuliasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Kwa hiyo unapojaribu kufanya mambo yako wewe ili uepuke hizi laana, labda ukimbie umaskini, ufanye usipatwe na maradhi, usifanye chochote kwa njia zingine tofauti na kufuata sheria za Mungu ambazo walikuwa wametuelekeza, tofauti na kutubu na kugeukia njia yetu ya zamani, njia ya mababa zetu ambao walikuwa wakifuata, kina Ibrahimu, kina Isaka, kina Yakobo. Hapo ni kama vile unataka mashauri nje ya Mungu wetu, na madhara yake unaongeza dhambi juu ya dhambi, ambapo kwenye dhambi mwisho wa siku unajikuta unapata hukumu, utakufa kifo kibaya, utafilisika, utapatwa na maradhi ambayo wewe mwenyewe hutajua hata yametokea wapi, na utaenda huko hospitali hautapona. Utakimbilia kwa wazungu, utakimbilia makanisani, makanisa ya wazungu, utaenda kuabudu Mungu mweupe, Yesu mweupe, lakini hautapona wala matatizo yako hayatatatuliwa. Miaka nenda miaka rudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya mambo yote yalitokana na sisi kumkataa, kuasi. Naendelea mstari wa pili, waendao kuteremkia Misri wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu ya Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Tunaenda kwa adui, tunarudi kwa adui ili kwenda kumpigia magoti. Unaenda kuwapigia magoti wazungu. Mwisho wa siku wazungu wanakuambia bwana, ili tufanikiwe unatakiwa uwe shoga. Unaongeza dhambi juu ya dhambi. Unatakiwa uabudu Mungu mweupe ili sisi tuweze kupa misaada, inabidi ufanye hivi, ufanye hivi. Hiyo ndio kukimbilia Misri, unakimbilia kwa adui. Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu. Ndio, nguvu ya Farao itakuwa aibu yenu. Hatutafanikiwa kwa chochote kile, matatizo yetu yataendelea kuwa pale pale mpaka pale tutakapojua kosa letu na kuamua kutubu, ili tugeuke, tuigaitie, tuanze tujitahidi tena kutunza sheria, tulielewe tena neno la Mungu, tujue historia yetu, tumjue Mungu wetu wa kweli ni nani. Sio Yehova, sio Yawe, ni Yahawa wa Yawashai. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema kwamba njia pekee ya kuweza angalau kupata huruma kwa Mungu ili atuweze kutusamea haraka ni sisi kutubu na kumrudia Mungu wetu na kurudia zile njia zetu za zamani ambazo tulikuwa tukizifuata kabla ya kuamua kutumikia miungu mingine na kuabudu miungu mingine. Kwa baada hapo nitasema shalom. Tukutane kwenye video nyingine.